Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Februari 8 mwaka 2024, na tunapoenda kulianza somo letu siku ya leo, ni kualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako nyingi maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umetukirimia zawadi ya uhai wana wako na binti zako. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukileta haja zetu kwako, maana wewe pekee ndiye uwezaye kutusaidia. Sikiliza shida zetu kila mmoja wetu, lakini pamoja na hayo tunaendelea kutoa sifa na shukrani kwa mambo mengi ambayo umeyafanya maishani mwetu. Tunapokuja miguuni pako tuna imani kwamba utatenda, sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Ndilo ombi letu katika jina lake Yesu Kristo, amen. Somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema zawadi ya Mungu kwa jamii ya wanadamu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na ile aya ya 16. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Moyo wa Mungu unawaonea shauku sana watoto wake wa duniani kwa upendo wenye nguvu kuliko kifo. Katika kumtoa mwanawe, amemimina kwetu mbingu yote katika zawadi moja. Kupitia kwa zawadi hiyo hutujia siku baada ya siku mtiririko usiokoma wa wema wa Yehova. Kila ua pamoja na rangi yake maridadi na harufu nzuri hutolewa kwa ajili ya kufurahia kwetu kupitia zawadi hiyo moja. Jua na mwezi viliumbwa na yeye. Hakuna nyota inayoipendezesha mbingu ambayo hakuiumba. Hakuna chakula kwenye meza zetu ambazo yeye hajatoa kwa ajili ya kutushibisha. Mkono wa Yesu uko katika kila kitu. Kila kitu hutolewa kwa mwanadamu kupitia zawadi moja isiyoweza kuelezewa ya mwana pekee wa Mungu. Alisulubishwa msalabani ili neema hizi zote ziweze kutiririka kwa kila kiumbe cha Mungu. Katika kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifungamanisha mwenyewe na wanadamu kwa kifungo ambacho kamwe hakiwezi kuvunjika. Tangu zama za kale ameunganishwa nasi hata milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Alimtoa sio tu ili kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara wetu. Alimtoa kwa ajili ya jamii iliyoanguka, ili kutuhakikishia shauri lake la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee awe mmoja wa familia ya kibinadamu, ili kudumisha milele asili yake ya kibinadamu. Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiliza neno lake. Maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Isaya sura ya 9 na ile aya ya 6. Mungu ameasili asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwanawe, na ameenda nayo hiyo hadi mbinguni juu kabisa. Mbingu imefungwa ndani ya ubinadamu, na ubinadamu umeingizwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. Kristo alishuka chini kwa unyenyekevu usio na kifani, ili katika kuinuliwa kwake kwenye kiti cha enzi cha Mungu awainue pia wale wanaomwamini kuketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.